Kamishna msaidizi wa polisi Martin Otieno na ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma. Lengo hasa la kuja hapa kwenye kituo cha Tumaini, kwanza tufahamu kabisa kwamba tuko katika zile siku 16 za kupinga ukatili duniani. Sasa hii katika maadhimisho hayo tulikuwa tumejipangia programs mbalimbali, ikiwa ni kutoa elimu makanisani, kutoa elimu kwenye vijiwe vya bodaboda, lakini pia kutembelea baadhi ya vituo vyenye uhitaji kama hichi na kutoa misaada kwa watoto yatima, lakini na wale ambao wanaishi katika mazingira magumu. Kwa nini tumekuja Tumaini? Tumekuwa tukitoa misaada maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wa Dodoma, lakini safari hii tukaona pia ni vema tufike hapa katika kituo hichi cha kulelea watoto yatima cha Tumaini na wale ambao pia wanaishi katika mazingira ambayo ni hatarishi. Actually hiyo ndio nia yetu hasa, tukawa tumewiwa sisi kama wazazi, japokuwa ndio ni watumishi wa idara ya jeshi la polisi, lakini pia ni wazazi. Kwa hiyo tumeona kwamba hii nayo sisi kama jamii, sisi kama sehemu ya jamii, tukaona hii nayo inatuhusu kuja kutoa misaada kwa wahitaji kama hawa. Wito wangu kwa jamii ya Dodoma, kwanza niombe kwanza tupunguze vitendo vya ukatili, kwa sababu kuna wenzetu ambao wanajitolea kulea watoto kama hawa. Kuna njia mbalimbali ambazo hawa watoto wanapatikana. Kuna wale ambao wazazi wanakuwa wanawafanyia watoto katili, mtoto anaona nyumbani kuishi sio sehemu salama, lakini wengine ndio kama hivyo wanakuwa wanazaliwa, wanakuwa wanatupwa na jamii wa mzazi. Mtoto amezaa katika umri ambao bado anaona kumbe alikuwa hajafikia kuweza kupata kukaa na mtoto, wanakuwa wanawatupa. Basi wenzetu nao wanakuwa wanajitolea kuanzisha vituo kama hivi na ili kuweza kuwa accommodate hawa watoto wetu ambao wanakuwa wanaishi katika mazingira hatarishi kama haya. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma kwamba tuhakikishe kwamba vitendo vya ukatili, tupunguze vitendo vya ukatili ambavyo vimekuwa vikiongezeka katika jamii yetu. Japokuwa takwimu zinaonyesha kwamba vitendo hivi kwa mkoa wa Dodoma vimekuwa vikipungua, lakini bado kuna baadhi ya vitendo vya ukatili ambao viko katika jamii yetu ambayo inaendelea. Kwa hiyo tutaendelea kutoa elimu ili basi mwisho wa siku vitendo hivi viweze kupungua katika jamii ambayo inatuzunguka.
Pengine kamanda, umesema vikipungua, sasa naomba direct utuambie tu labda ni kutoka kiasi gani kwenda kiasi gani.
Kwa takwimu zilikuwa kwa mwaka 2022 ilikuwa ni kama asilimia 55, lakini kwa mwaka jana 2022 ilikuwa ni asilimia 55, lakini kwa mwaka huu vitendo vile vilikuwa ni kwa asilimia 44. Kwa hiyo utakuta kwamba kuna upungufu kama wa asilimia 11. Kwa hiyo kutokana na elimu ambayo tumekuwa tukiendelea kuitoa, vitendo hivi vinaonyesha kwamba vimekuwa vikipungua siku hadi siku.
Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Eva Michael Stesheni, ambaye ni mwenyekiti wa mtandao wa polisi wanawake mkoa wa Dodoma. Askari hao wa kike ambao mnawaona, maafisa, wakaguzi na askari wa vyeo mbalimbali, wanatoka katika wilaya zote saba, kwamba ni sehemu ya jamii ambayo na sisi tunawajibika katika kuwalea watoto ambao wako katika mazingira magumu. Lakini kwa ujumla wake tuna kujenga mahusiano mazuri na jamii na ile kutambua kwamba ukatili wa kijinsia unashughulikiwa katika namna mbalimbali. Watoto, watu wenye uhitaji wakipewa mahitaji yao ya msingi, ina maana tunawalinda wasiweze kuingia katika kukatiliwa kwa namna yoyote ile. Kwa tunatoa wito kwa jamii kama alivyosema watangulizi kwamba tuweze kujitoa kama maandiko ya Mungu yanavyosema kwamba ni sadaka na yeye atawajaza pale ambapo mnatoa. Nashukuru sana.
Lengo la kuwahudumia watoto hawa maana yake waendelee ni kuwasaidia ili baadaye waweze kujitegemea. Kwa hiyo ndio lengo la mwanzilishi. Na pia labda tu kwa ufupi, na samahani, ni wote kwa ufupi, labda kuna changamoto, labda ndio zipo pia changamoto kwa mwanzilishi wetu alizokutana nazo, hasa kwa waanzilishi wanapoanzisha mashirika wamezoea zaidi wazungu, mashirika yametoka Ulaya wapi, lakini pia ni changamoto moja hapo alikutana nayo, akasahau kwamba wengi wamesahau kwamba karama ya Mungu haijalishi mtu ni nani, yeyote yule ambaye yuko tayari kupokea mapenzi ya Mungu anafanya. Basi kama mzalendo, basi alianzisha shirika hili. Na ni kwa nini basi alikuweza kuenea kwa kasi? Kwa sababu kwetu bado kuelewa kwetu kule tuseme kujituma kama walio wenzetu. Italy tunaona mashirika mengi yamekuja Afrika na yameenea kweli kweli kwa nguvu za wenzetu wale. Sasa Ni nini kifanyike? Kwanza tunashukuru sana kwa misaada mliokuja, kwa sababu jeshi la polisi mmeliona hilo na mmeguswa kwa upendo mkubwa, mmefika hapa, na tunaomba basi hali hiyo ya tuendelee kwa mabalozi pia kwa wengine waweze kuona pia uhitaji wa wanaoteseka. Na shirika hili ni shirika changa, wengi hawalielewi, na nafikiri nyinyi mmekuja hapa mtakuwa pia balozi kwa wengine pia wafahamu kituo hiki, wengi wakifahamu ni kituo kipya, ni kituo kipya. Na kwa maana hiyo tumepokea matendo yenu kwa moyo mkubwa wa shukrani kubwa kabisa kabisa, ambayo si hatuwezi kurudisha, ila Mwenyezi Mungu atawajaza yote kwa baraka zake na neema zake, ili basi tuendelee kutenda mema siku zote tukiwa hapa duniani na mwisho tufike katika ufalme wake mbinguni. Tunawashukuru sana na tunaomba basi tuendelee basi kufanya kazi ya Bwana na utume huu uendelee kufikia wengi wengi wengi, kwa sababu hapa ni mwanzo tu. Unaona hili jengo hapa ni jengo la kwanza, bado panahitajika pia jengo la watoto wa kike, watawa wa kike pia watakaohudumia huku. Kuna mambo mengi yanaendelea hapa, na shule na ni dispenser, shule ya ufundi na dispenser na ni kuna mambo mengi ya kijamii yanatakiwa hapa. Kwa hiyo sasa ni hitaji wenye mapenzi mema, kama nilivyosema, ni mzalendo ana wafadhili wa nchi, ndugu zangu. Kwa hiyo wenye mapenzi mema basi kama sisi tulivyoguzwa, tuendelee kuonyesha ushirikiano, injili ya Bwana iendelee kusonga mbele, tuendelee kuwahudumia wengi, tutamuona Kristo katika hao.